Na majira ni saa 9, kipindi ni habari na maelezo, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Big up sana kwa wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka pande zote nne za dunia. Katika yale ambayo tutayajadili hapa ni kwamba Kamanyola hali inazidi kuwa mbaya, magaidi wa M23 waendelea kuwalazimisha vijana na kuwaingiza ndani ya makundi ya M23. Na pia utaenda kujua historia fupi ya Charles Sematama, moja kati ya magaidi hatari kabisa kwa kutokea, ambao wanaongoza muungano wa Twirwaneho na Red Tabara. Na pia kuna tahadhari imetolewa na wakaaji wa Goma na Bukavu, huku wakitoa msisitizo kwa kutaka mambo kadhaa yafanyike kwa ajili ya kupingana na magaidi wa M23. Na tutakazia swala la wazalendo. Wazalendo nilisema kwamba nitagusia kuhusiana na wazalendo, kile ambacho kiko kinajaribu kufanyika kwa kutaka kuingiza tena masuala yasiokuwa na msingi katika hili swala la dialogue, kwa sababu tunaona watu wanaanza kuacha kupigana na adui, lakini wanaanza sasa kutafutana na positionnement, comment watajipositione serikalini ili wapate nafasi. Kwa hiyo wazalendo pia washaanza kuwa wapinzani wa serikali, kwa sababu wanapingana na baadhi ya vitu vya serikali, na huku pia wakitaka na wao pia waparticipe munini mu dialogue, na tuko tunaongea hivi mara kwa mara. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kuanza kupata matangazo kila wakati. Na pia nikukumbushe kusikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko Shabunda, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV. Ni kupatia taarifa hii kutoka Super Kalau ambako mambo yamekuwa ni magumu. Milio ya risasi ilisikika maeneo ya Super Kalau, ni kutokana na magaidi wa ADF kujaribu kuvamia hicho kitongoji cha Super Kalau ambacho kipo ndani ya groupmenti ya Buliki mkoani Ituri. Silaha zilisikika na hivyo wananchi kuweza kukimbia makazi yao na kukimbilia sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutuliza mioyo yao. Kumbuka tu kwamba swala la FDLR, swala la AFDL, la ADF samani linazidi kuleta changamoto kubwa sana huko mkoani Ituri. Na pia makaburi 11 ya pamoja yamegundulika tarafani Uvira baada ya kuondoka kwa magaidi wa M23. Hizi zote utasikiza katika kipindi hiki cha habari na maelezo. Tuanze na hili swala la baada ya Ituri, tuingie hapa. Makaburi 11 yamegundulika maeneo ya tarafa ya Uvira ndani ya site ya Sange pamoja na Luvungi tarafani Uvira. Baada ya miezi 7 ya mauaji ya raia ikizidi kujirudia kutokana na magaidi wa M23 ambao wanasaidiwa na serikali ya Rwanda. Hiyo siku ya tarehe ya mwezi huu wa 7 ya siku ya kwanza ilikuwa ni tarehe ngapi? Leo tuko tarehe 30. Ilikuwa ni tarehe 26 ya kama sikosei hivi, ambako auditora militaire superieur ya Sud Kivu iliweza kufanya enquête ikiwa pamoja na 33e region militaire, na hivyo kwenda kubaini kwamba kutokana na colonel magistrat Kumbu Ngoma, auditeur militaire superieur wa Sud Kivu, hiyo mission ilikuwa ni kuidentify wapi na wapi ambako kuna sadikika kumefanyika mauaji ya kimbari, na hivyo kwenda kugundua kwamba baada ya maenquête ya upelelezi uliofanywa kukuta kuna makaburi ya pamoja ambayo inaitwa fosse commune. Ankete za kisheria ziliweza kufunguliwa kutokana na viongozi wa M23 ikiwemo Bertrand Bisimwa pamoja na wenzake kwa kuweza kuhusika katika hayo mauaji. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo tunaendelea kulaani kila siku, mauaji ambayo yako yanafanywa na magaidi wa M23. Taarifa zingine zinasema mkoani Ituri zaidi ya watu 190 wameuliwa ndani ya kitongoji cha Babila Babombi tokea mwezi wa kwanza 2026 mpaka kufikia mwezi huu wa saba. Taarifa kamili zinasema kwamba shirika la kiraia ndani ya utawala wa Babila Babombi ndani ya tarafa ya Mambasa mkoani Ituri imeweza kutoa malalamiko yake kwa jamii ya kitaifa pia na kimataifa kutokana na utovu wa usalama ambao unaendelea katika haya maeneo. Wananchi wasiopungua 190 wameweza kuuliwa na hivyo kuweza kuleta taharuki kubwa mwaka huu 2026 tokea mwezi wa kwanza, na mauaji yote hayo yamefanywa na magaidi wa ADF NALU. Taarifa zingine zinasema kutoka jijini Bukavu, kuna barua hii hapa kutoka Bukavu ya ni movement. Tusome hii kwa sababu ni tangazo ambalo linatakiwa liweze kupita kwa watu wote wenye wako chini ya utawala magaidi wa M23, na ningeomba muweze kunisikiza kwa makini ndugu zangu wakati nasoma hili tangazo, ili tumelifanya kwa ajili yenu bwana. Kwa hiyo msikize hili tangazo vizuri sana. Tunachoka na mauaji Goma na Bukavu, la patrie ou la mort. La République démocratique du Congo, province du Sud et Nord Kivu, Mouvement de soulèvement populaire, tunachoka na mauaji ya M23. Collectif uni des populations victimes de M23 du Kivu, ville de Bukavu, Sud Kivu et de Goma, Nord Kivu. Nous sommes fatigués des tueries, des violences sexuelles, des vols et des injustices, nous, enfants de l'Est. Tunachoka na mauaji, ubakaji, wizi na sheria mbovu. Sisi watoto wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nord Sud pamoja na Sud Kivu. À l'attention de la coordination, à la coordination des affaires humanitaires OCHA et l'ensemble des agences humanitaires du Nord et Sud Kivu. Objet, note d'information et alerte de sécurité, mobilisation citoyenne du 10 août 2026. Mesdames et messieurs, par la présente, les mouvements citoyens Tunachoka na mauaji, muungano wa wananchi Tunachoka na mauaji, vous adresse cette note d'information officielle afin de vous avertir de la situation sur le terrain et des actions citoyennes prévues à partir du lundi 10 août 2026 dans les provinces du Nord et du Sud Kivu. Sisi tunachoka na mauaji wakaaji wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunatoa taarifa hii ya kuwajulisha kwamba tarehe 10 za mwezi wa 8 2026 tuna jambo tutafanya jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Moja, constat de détresse et ras-le-bol de la population. Kwa hali yenye tunapitia ngumu wananchi wa Kivu ya Kusini. Aujourd'hui, leo, la population locale a le sentiment d'être abandonnée à son propre sort face à une insécurité quotidienne. Nous sommes profondément fatigués de multiples processus politiques, des discours religieux et des promesses diplomatiques sans effet concret. Leo kwa raia tunaonyesha kwamba tumeachiliwa sisi wenyewe kwa usalama mbovu kila siku. Sisi raia tunaumia kweli kweli, tumechoka sana kwa kauli nyingi nyingi, mipangilio mingi ya kisiasa, makanisa, diplomasia na haina hata maana yote. Nos frères, nos sœurs, nos enfants continuent de perdre la vie dans l'anonymat, victimes des massacres, des violences sexuelles, des vols, d'intimidation, sans même pouvoir bénéficier des cérémonies de dignité ou de deuil Vijana wetu, dada zetu, watoto wetu wanaendelea kupoteza maisha yao kimya kimya, wahanga wa mauaji ya kimbari, ubakaji, wizi, intimidation, I mean, nini? Intimidation ni vitisho bila hata kupata faida yoyote, na wale wanaokufa hawazikwi kwa heshima, pamoja na familia zao hazionekani kwenda kuwazika. Face à cette réalité intolérable, kutokana na kitendo hicho cha kutokusamehe, nous affirmons une position claire et catégorique. Tunatoa sasa mustakabali wetu wa ukweli na usiopingika. Il n'y aura pas de rentrée scolaire dans les zones sous l'occupation ou l'oppression des rebelles du M23. Masomo haitafunguliwa maeneo kwenye kuko M23, Goma, Bukavu na sehemu zingine. Voilà. La sécurité et la dignité humaine passent avant. Ustawi wetu ndio jambo la muhimu sana. Mbili, mobilisation citoyenne à partir du 10 août 2026. Face à cette crise prolongée, la population a décidé de prendre son destin en main à travers des actions de protestation pacifique. Kwa hiyo Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini tarehe imetolewa rasmi tarehe 10 ya mwezi wa 8. Raia wote kama itafika M23 Twirwaneho Red Tabara hawajaweka silaha chini, hawajatoka. Kwa hiyo tunaanza maaction tarehe 10 za mwezi wa 8. Sawa bwana? Nafikiri hapo tunaelewana. Haya. Napenda kuona jinsi sasa raia wanasimama na kuchukua hii vigilance et mobilisation, restons tous unis et vigilants. Tujikomboe wenyewe kwenye utumwa wa M23. La patrie ou la mort, la population se prépare. Ville morte totale, paralysie des transports et des commerces et des activités socio-économiques. Hii ni maaction zenye zitafanyika le 10 août za mwezi wa le 10 août ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu 2026. Ya kwanza, pas d'entrée scolaire, pas de rentrée scolaire sous l'occupation ou l'oppression de ces criminels. Parents, gardez nos enfants à la maison et rejoignez la lutte, la sécurité et la dignité des enfants passent avant tout. Wazazi wa Goma na Bukavu na sehemu zote kwenye M23, wekeni watoto wenu manyumbani, hakuna kufungua masomo. Action ya pili, ville morte totale, paralysie ya matransport, commerce na maactivités socio-économiques zote hazitafanyika. Vigilance, mobilisation et restons unis et vigilants. Kwa hiyo hizi ni maaction ambazo wananchi wanahitajika kuweza kuzifanya juu ya kuzuia M23 kuendelea kujitawala maeneo ambako population yetu iko inapata souffrance za hali ya juu. So ni moja kati ya taarifa ambazo uko unazipata kupitia Baraka1 TV. Kitu kingine kiko ni kwamba kumbuka ni kipindi cha habari na maelezo. Cabinet ya Jeunesse Intégrée pour l'orientation des politiques publiques ya République démocratique du Congo, CJOP RDC, inatoa tahadhari ya kwamba kuna utovu wa usalama ambao uko unafanyika na pia kuweza kuzuia haki za binadamu ambazo zinafanywa na magaidi wa M23 maeneo ya Kamanyola ndani ya tarafa ya Mwenga jimboni Kivu, tarafa ya Walungu jimboni Kivu ya Kusini. Sur base ya mainformation ziko vérifiées zinasema ya kwamba meeting ambayo ilikuwa organisée le 22 pamoja na le 23 za huu mwezi 2026 ndani ya quartier Kashenyi pamoja na quartier Mulegezi, ba responsable ya M23 wameweza kuimposer kila famille kwa kuwashurutisha kuweza kufournir kutoa watoto wa kiume kwa ajili ya kwenda kuungana na magaidi wa M23, na délai ya 2 semaines ndio iliweza kutolewa. Mwenyewe hatatoa mtoto wake kwenda kujiunga na M23 basi atakiona cha moto. Iko recrutement forcé de tous les garçons wenye watakuwa watapelekwa moja kwa moja mpaka Rumangabo kwa ajili ya formation za kijeshi kwa ajili ya kuwa deploy Minembwe Point Zero na sehemu zingine ambako kuko mapigano ya M23. Kwa hiyo shirika la vijana linatoa tahadhari hiyo na kutaka serikali iweze kufanya kinachowezekana kwa ajili ya kuzuia hili swala, pia Umoja wa Mataifa na mashirika ya kiraia. Ndio maana vijana wengi wameanza kukimbia kutoka Kamanyola na kushuka ndani ya jiji la Uvira. Kabla ya kugusa masuala ya wazalendo, ni kuambie kuhusiana na Charles Sematama. Charles Sematama ni deserteur wa FARDC, Armée ya République Démocratique du Congo, ambaye amekuwa ni moja kati ya manguli kabisa wa chef militaire wa groupe armée ya Twirwaneho. Kabla ya kuweza kuingia porini, Charles Sematama alikuwa colonel ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati alikuwa positionné maeneo ya Bukavu mu province ya Sud Kivu. Alifanya defection yake mu Février 2021 akitoka na wanajeshi wengi ndani ya jeshi la FARDC na silaha pamoja na vitu vingine na kupanda milima ya nyanja ya juu na kwenda kujiintegre mu rebellion. Alirejoindre rebellion groupe ya Twirwaneho ambayo wanasema ke Banyamulenge wako wanatwangana juu ya kutetea haki zao. Aliweza pia kuhusika katika mauaji mengi, ubakaji pamoja na mambo yasiyokuwa ya kihaki za binadamu. Commandant militaire numéro 2 wa mouvement juste après Michel Rukunda Makanika Alias ambaye alipoteza maisha, na hivyo fasi ya hiyo ya Makanika kuchukuliwa na yeye bwana Sematama. Role ya Sematama ni kwa ajili ya kuendelea kuhimiza wale wanaojiita Wanyamulenge na kuwatia moral, kuwaonesha rêve kwamba watachukua territoire ya Fizi na kugeuza Minembwe kuwa territoire yao. Ndio maana wako wanapigana kwa lengo hilo. Utafahamu tu kwamba Sematama alikuwa garde du corps wa Laurent Nkunda mu marebelio zote. Donc hapa hivi kwa Sematama hakuna kitu kigeni kwake cha kusema ni mtu mpya, bali ni fruit ya mixage na brassage kutoka ku AFDL kuingia ku RCD na pia kuingia kwa CNDP. Ndio ile ambayo niko nawaambia kwamba wale wote ambao ni wapinzani wa rebelle wote wenye walikuwa muhimu mouvement za Kitusi ndio wale wale wenye walijikuta tena wanakuja kuendeleza mouvement ya M23. Kuhusiana na dialogue tutamsikiza Patrick Muyaya, lakini kabla ya kuzungumza ya kumsikiza Patrick Muyaya, ni zungumzie hili swala la wazalendo. Wazalendo wamekuwa wakifanya vitendo vimoja hapa siku za hivi karibuni ambavyo binafsi mimi havinifurahishi, na kama havinifurahishi sitavikalia kimya, itabidi nivizungumzie. Na unapokuwa unazungumzia mambo kama haya, kuna watu wanakuelewa tofauti na wengine wanakuwa wanashindwa kusoma alama za nyakati mapema. Unajua, muzalendo haikuwa kufanya bras de fer na serikali. Muzalendo haikuwa kujitafuta, kujipositioni mu serikali. Hata mfanye namna gani, hii dialogue yenye iko naandaliwa haiko dialogue ya partage ya gâteau. Narudia tena hivi kusema haiko dialogue ya kusema nani atachukua wapi, nani atapewa wapi. Hakuna. We muzalendo leo utoke uende mdialogue, ulilie dialogue, utaenda fanya nini ku dialogue? Utaenda ongea nini ku dialogue? Utapropose nini ku dialogue? Dialogue iko ni kwa ajili ya wale wenye wako wanapingana na serikali. Wale wenye wako wanapingana na serikali wapoza, ndio serikali na wapropose. Sasa leteni mawazo yenu, tukae chini tujadiliane, tuone tunatembelea misingi gani ili tuweze kumvaincre huyu adui. Lakini watu wako wanataka kutransformer hii dialogue munini mu récupération, kuifanya hii dialogue munini ingie mu positionnement, mu partage ya gâteau. Tandis que hii haiko hivyo. Aya, kuna watu déjà Kinshasa washaanza kujiproclamer ke ndo ba représentant ya wazalendo. Unaona sisi kwenye iko wanaanza kujiita wao ndo wa représentant wa wazalendo, wanareprésenter wazalendo. Kwa hiyo mu mazungumzo wao ndo wataingia. Jamani, haiko hivyo. Hii mambo haiendi hivyo. Harakati ambazo serikali iko nafanya ni tofauti na vile gisi watu wako wanafikiria. Mtu iko na jukumu la kusema kwamba niko mzalendo, nipo kwa ajili ya kusimamia misingi ya kutetea taifa langu lisivamiwe, lisichukuliwe na mvamizi, lakini sio kwenda kutafuta positionnement. Wale wenye wako wanajitia kule yulu haiko wazalendo, wale ni faux wazalendo. Ba vrai wazalendo biko zabo ku champ de bataille. Ba vrai wazalendo biko napigania nchi. Ba vrai wazalendo wako natetea wananchi, raia pamoja na mali yake. Wale ndo wa vrai wazalendo. Lakini wale wenye mko unaona kule wanaanza kujitia Kinshasa ke wao ndo watetezi wa wazalendo, wao ndo wako wanatetea wazalendo, ndo wataingia mu dialogue. Mes chers frères et sœurs, dialogue wana eza pona partage ya gâteau te. Leo hii opposant, baopposants bana claquer mulango. Baopposants bashaona ke dialogue kwenye iko naenda, serikali haitafanya partage ya poste, wanaconvoquer marche le 15. Sasa wewe mzalendo mwenye unaanza kupinga matakwa ya serikali, kuanza kujifanya pia sasa unakuwa sasa opposant na wewe. Ndio maana niko naambia hivi, kama mzalendo anataka aseme aingie mu dialogue, basi atoke muradi ajiproclamer kwamba anaachana na mpango wa serikali, aende akuwe indépendant. Pale sasa na ukuwa uko na force ndio utaingia mu dialogue. Hautaingia mu dialogue kama hauna force. EDD serikali ilikataa haita dialogue na magroupe ya armé. Tunaelewana pale? Serikali haita dialogue na magroupe armé. Na ukitoka nani muradi wewe mzalendo unaenda mpori tena huko déjà groupe armé, kwa hiyo hauta participer mu dialogue. Dialogue ni ya baopposants non armé, ni opposition non armée. Mkuwe mnatia kitu mkichwa, mbona Kongole haiko napenda kuchanger? Kwa nini tu kila accès ya kutaka kuaccéder ku pouvoir mkongo il faut kufanya recours ku arme? Kwa nini kila mtu akitaka kuwa ministre, kuwa député, kuwa nani, mpaka kwanza aingie mkirebellion? Na hili ndio problème tulikuwa tuko nayo. Ndio maana mpaka saizi rais wa nchi anasema yeye hana ile muda tena, yeyote mwenye alishika bunduki hataingia muserikali. Hakuna dialogue na mtu yeyote mwenye alikamata bunduki. Lile ndo swala la maana kubwa, na mpaka kama leo M23 iko ina hahaha, iko ina tapatapa, ni juu ya kile kipengele. So, wale wengine wenye walikuwa zamani walisamehewa musansisi, tulisameana mais après pale katiba ikatengenezwa na ikasema yeyote mwenye atashika bunduki yule hafai. Sasa wazalendo mnaanza kujichanganya mapema kwenye mko unaenda kutawa kosti. Ningetoa ushauri wangu kwa makamanda wazalendo wenye kuwa na akili za ziada, msianze kujitia mwi vitu vya madialogue, kwa sababu vitakwenda kuwakwamisha huku mbele. Na wale wenye wako wanajifanya ndo wa représentant wa wazalendo Kinshasa, muache na mkome kabisa na hiyo michezo ya kuwachafua wazalendo. So tukutanane majira ya saa 12. Tumsikize kwanza Patrick Muyaya.
Mais sur la question du dialogue tel qu'il a été évoqué, le dialogue a été évoqué et discuté aujourd'hui dans l'esprit justement de construire ces blocs nationaux. Ces blocs nationaux parce que, vous savez, il y a des gens qui nous regardent de l'extérieur. Lorsqu'il y a eu les attentats du 11 septembre aux États-Unis, démocrates et républicains se sont mis derrière le président Bush. Il y avait même le Patriot Act, avec tout ce que cela comportait comme privation des libertés, mais les uns les autres l'avaient accepté parce qu'il fallait sauvegarder l'Amérique dans ce qu'elle a de plus fort. Lorsqu'il y a eu les attentats de Charlie Hebdo en France, Vous avez vu que tous les bords politiques se sont réunis derrière le président François Hollande pour que la France donne une réponse. Mais comment pensez-vous que les autres Africains, pour parler que de pays voisins, nous regardent comme peuple lorsqu'il est établi par tous les rapports Nations Unies, États-Unis, les organisations non gouvernementales, qu'il y a un pays agresseur qui agresse les Congolais et qu'il y a des Congolais qui sont complices, où il y a des Congolais qui ne dénoncent pas le mal? Parce que vous parlez du cardinal Ambongo, lorsque vous entendez Monseigneur Nshole, il va vous dire le cardinal Ambongo avait déjà condamné le Rwanda en 2020 ou dans des sorties passées. Mais ici, et je pense que c'était un point essentiel, c'est que dans la perception, l'Église ECC CENCO a donné l'impression d'être tolérant par rapport à certaines choses qui se passent et qui sont inacceptables par rapport à l'agression ou par rapport à des Congolais supplétifs. Donc, dans la symbolique, il s'est posé un problème dans la visite à Goma et il y a une bonne opinion qui a pensé que l'attitude n'était pas une attitude claire par rapport à la fermeté qu'on devrait avoir. Je parle de perception, parce que lorsque vous reparlez au cardinal, c'était le cas aujourd'hui, ils sont tous alignés que c'est le Rwanda, l'agresseur, et que c'est l'agression qui doit se terminer. Et donc le cardinal l'a dit. Et ici, le point le plus important, parce que vous avez suivi les cardinals parler de la hauteur du président de la République. Le président de la République aurait pu rester braqué en fonction de ce qui a été vu et montré qui ne prédisposait pas justement de faciliter un certain nombre de choses. Mais parce qu'ici, il s'agit de l'intégrité territoriale, parce que le président en est le rempart, et parce que nous connaissons tous le rôle crucial ou l'importance des églises. Donc il était des bons aloi pour le président de la République, une nouvelle fois, de se mettre à l'écoute et de donner la chance pour que nous tous, nous puissions nous rassembler, pour ceux qui peuvent croire, des compatriotes qui pouvaient croire que les présidents ne veulent pas qu'on construise de cohésion nationale, que les présidents ne veulent pas la paix, que le président ne veut pas ceci, ils ont une occasion. Parce que c'est le président qui va lui-même, dans les cadres de ses prérogatives, article 69, convoquer, organiser le dialogue. Et donc, maintenant, vous revenez sur la question de la Constitution. Le cardinal vous a dit que nous avons parlé de plusieurs sujets et que l'objectif principal aujourd'hui, l'objectif primordial, je ne cesse pas de vous le dire, que nous, au gouvernement, on n'a jamais parlé de la question de la Constitution. Ça n'a jamais été dans l'ordre du jour du Conseil des ministres, sinon on en aurait parlé. Mais c'est un débat pertinent, évidemment, au regard des impératifs que nous avons. Nous avons par exemple sur la question de la nationalité, nous avons plein de choses qui doivent être réajustées 20 ans après la publication de cette Constitution. Et donc, parce que nous aurons les cadres du dialogue, où nous parlerons non pas seulement de l'agression, mais nous parlerons d'autres sujets, je crois que ceux qui viendront, qui ont des appréhensions et qui veulent aborder ces sujets, ils pourront être débattus dans les dialogues. Pourquoi pas? Mais ici, il ne faut pas hésiter, il ne faut pas nous interdire, comme gouvernement, et même pas au président de la République qui pilote ces pays depuis plusieurs années, s'il y a des choses qui doivent être réajustées pour nous permettre, par exemple, de faciliter l'accès à la République à nos joueurs, nous tous, nous sommes fiers de nos léopards, mais nos léopards, je rappelle que pour la plupart, c'est des binationaux et que la nationalité congolaise est une et exclusive. Et moi, de mémoire, moi-même, j'étais dans les G13 à l'époque. Sur la Constitution, il y a une unanimité de vues sur la nécessité qu'il y a de choses qui doivent être retouchées.
Et donc, dans les dialogues, là, il y aura justement, ce sera justement les cadres pour les uns et les autres d'amener ces sujets-là pour que ces sujets-là puissent être débattus. Parce que l'objectif, c'est la cohésion nationale. L'objectif aussi, c'est le développement de notre pays.